Gongo la Mboto uje huku hujui. Unakaa uwanja wa Fisi unasema hujui.
Biashara imeshakuwa ngumu sasa hivi. Bora kutafuta hata kuuza nyanya.
Biashara ya hapa hailipi. Niwaambie ndugu zangu, wale wateja wao hawa ambao mko hapa, hii biashara Ubungo ishakuwa ngumu,
Wametusaidia sana.
Ni kweli.
mambo yamebadilika,
Hailipi.
Kweli.
na wengine nawasaidia
Wametusaidia sana. Ndio sijapata kesi ya ubakaji kwa sababu sina mke mpaka leo.
hela zenu
Hapo mtu watu wanachelewa, unajua wanachelewesha kuoa.
mnabeba magunia hapo kwa ugumu, mnatafuta kwa ugumu, mnapata shida, hela mnakuja kuitupa hapa kwa jambo la dakika moja, dakika mbili.
Wanachelewesha kuoa hao.
Mnajichelewesha wenyewe.
Ah.
Aisee, nyewe mnatuvuruga huko.
2000 tu fresh.
Na naomba nitumie hadhara hii kuwaambia maeneo yote yenye madangulo wafunge mara moja. Kazi Ubungo imeshakuwa ngumu, watafute mahala salama pa kwenda kufanya hii biashara. Kwa hapa utajitia tu matatizoni. Operation hii ni serious operation na itaendelea kwa kipindi chote nitakachokuwepo hapa. Hakuna changudoa atakaye survive, hakuna kakapoa wala dada poa atakaye survive hapa kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo sio tu madada, hata hao makakapoa wanaonunua na kununuliwa vile vile. Wapo wanaume wananunuliwa na wapo wanawake wananunuliwa. Kwa hiyo wote hapa sio mahala salama. Naomba sana, hao wanawapotezea muda tu. Hela zinapita kwenye kidumu. Unafanya biashara gani ya kuweka hela kwenye kidumu? Kama wanakusaidia twende, uende nao mkapeane huduma huko.
Zile zinatoka kwenye kibubu. Zile unapita hivi. Ndio 2000 zako zile ukiacha. Wewe shakati wewe umeacha hela sana hapa.
Chukua kidumu chako twende nacho.
Asoe.
Baba, mazingira kwa na mimi kweli amenisaidia sana, pia sijapata kesi ya kubaka.
Hiyo bado haikusaidii, wanaweza wakakuchukua na wewe uende nao. Hebu acha hiyo.
Mimi amenisaidia wao, mimi niuza mimi nilikuwa kama mteja wao.
Ndio nakwambia acha hiyo, bado haikusaidii chochote. Acha hiyo. Ndio nakwambia hiyo haikusaidii wewe. Yaani
Nenda nani? Nilikuja nao sasa.
Halo. Halo, wantoa nyanya. Waladi gula.
Mwambie na mtendaji wako asipotezee mtu muda.
Ajenda swali.
Nini wewe?
Nilimkoba koba.
Sasa mimi kama ninavyosema
Chukua na hao, chukua na hao.
Eh.
Chukua na hao. Chukua.
Wamo humo ndani amerudisha milango tu.
Popo boy ndo nini mwenyekiti?
Popo. Chukua na hao waliokuwepo.
Wewe sogea bro.
Twende.
Ah, huyu mwenyewe kabisa.
Kae chini.
Huyu ana tattoo kabisa.
Wewe watu wenu wako wapi? Wewe kaa hapo. Wewe nimekwambia nitakubadilisha uko wapi?
Kamanda.
Wewe askari njoo hapa. Wewe mtendaji wa kata migambo wako wako wapi? Wewe si mgambo? Haya, simama hapa. Hawa watu wanne.
Ondoke. Haya, wewe tuonyeshe madangulo yako yote.
Anodi, pigie siaka.
Wewe hao wasipotee mtu. Wipi? Kaa hapa. Mimi wewe nakutia ndani, wewe na huyo niliwaona, wewe na huyo.
Ah, mimi sihusiki.
Naondoka na nyinyi, nataka niwahakikishie.
Hii inaitwa
Wewe unanifanyia mimi sabotage kwenye operation yangu?
Wai kule kuna malumbano huko.
Nionyeshe wapi wanapokaa malaya, wewe unawajua, usiniletee mambo ya kijinga. Ah, twendeni.
DC, mimi sihusiki na huyu bwana. Mimi nimepiga simu mtani kwangu, wananchi wananisubiri Mheshimiwa DC.
Sasa kama mlikuja kufanya nini? Ili simu za nini? Nawasikiliza tu na simu zenu, nilikuwa nawasikiliza.
Mheshimiwa DC, wananchi wananisubiri mtani.
Nyinyi si mnataka kuleteana mazoea.
Mimi mtaa wangu kule DC.
Haya, ngoja niwaletee sasa vizuri.
Mama tupeleka wapi?
Anakuja mwambie aje hapo.
Sasa.
Mmefunga vyumba, si ndio? Wewe si umewapigia simu? Wewe umepiga, wewe wakati unawafanya mawasiliano na wewe na mwenzako nilikuwa na wamonitor.
Mheshimiwa DC.
Nisikilize, naomba unisikilize.
Ah, nakusikia DC.
Naomba unisikilize. Na waheshimu sana.
Sawa.
Nyinyi ni viongozi. Na sababu ya kuwepo hapa ni kwa sababu mna dhamana na hii mtaa.
Sawa.
Huu mtaa watu wanajiuza, wewe hujui?
Tunafahamu tulifunga madangulo.
Hatua gani umechukua?
Sasa hivi wanakuja usiku.
Ehe. Wanarudi wengi wale pale mchana nawakuta, sio usiku, mchana.
Wanasimama kule mchana. Wale pale wamekaa. Sasa hivi wamevaa kistaarabu, usiku wanakuja wanapika.
Wewe yule sio muuni, sio malaya.
Wote wote malaya wale.
Sasa unataka kuportray nini kwenye umma?
Ah, siwezi kupotea chochote kwenye umma, sawa?
Waambie umma. Kwamba mwenyekiti wewe unaunga mkono hii.
Hapana. Hapana. Siwezi kuunga mkono swala kama hilo.
Sasa nionyeshe wanapokaa.
Naomba unioje mimi mheshimiwa.
Nionyeshe. Acheni kupiga simu zenu.
Mimi sihusiki na mtaa huu.
Ondoka basi.
Mimi mtaa wangu wa Midizini.
Ondoka basi ili usipige simu huku.
Haya.
Mko kwenye operation za watu, mnafanya mawasiliano ya nini?
Amshafungua ndani.
Wewe ndio tukuulize wewe, unaniuliza mimi? Wewe mtendaji wa mtaa yuko wapi?
Kaka njoo.
Mama kwa nini hukufungua mlango? Eh? Kwa nini hukufungua mlango wakati tunapiga simu? Wakati tunagonga? Haya, chukua hao wote hapa. Chukua hao wote.
Kina mama, tondokeni kina mama, twendeni, twendeni. Twendeni.
Hivi wanawafuru kwamba wanapika watu watatu jungu moja. Chukua hao wote, mnapoteza muda wa nini? Mtendaji wa mtaa yuko wapi? Wewe mzee. Hivi haya wakati yanaendelea wewe uko wapi?
Tulifunga.
Ehe.
Tulifunga.
Hujui kama yanaendelea?
Sasa sijajua ila tulifunga.
Kwamba mimi nina taarifa nakaa mbali, wewe uliokoa hapa. Wajibu wako nini kama mtendaji wa mtaa? Nyumba zaidi ya tatu kwenye mtaa wako zinafanya biashara ya madangulo, wewe uko hapa. Haya, nyie twendeni. Fungua hiyo, wote fungueni hiyo milango, kagueni.
Mwenyekiti, waeleze watu wako tuondoke.
Mwache apoteze muda, mtaondoka na watu leo.
Unaelewa mwenyekiti?
Wewe kazi yako ni nini hapo?
Toka nje basi.
Fungua mlango. Ah, tokeni. Toka, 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 toka.
Huyo nani Edward yule?
Wakae chini sehemu moja, watoke kwa pamoja.
Subiri hapo.
Wakae chini sehemu moja. Ah, wewe toka.
Fungua. Fungua. Nani Edward? Huyu aje hapa. Edward.
Sogea pale.
Wewe vipi huyu mtoto wa nani? Jibu swali moja, nitaondoka na wewe.
Haya, vaa kanga yako twende huko.
Fungua wewe.
Piga teke hapo hiyo, ingia nao. Piga teke. Piga teke hapo.
Leta tena ule.
Teke chini ya uvungu, wanajificha.
Kwenye uvungu wa kwenye kitanda huko. Yupo? Hebu angalia kwenye kiti.
Wanajificha. Ah, njoo.
Wewe njoo hapa. Wewe ndio umetoka humu ndani. Unachungulia nini?
Uko ndani wapi? Huyo alikuwa ndani huyo.
Hapana, nilikuwa nimechungulia.
Wewe umechungulia kama nani? Wewe nani wa chumba hiki?
Sio maiti huyo.
Wewe chumba gani?
Mimi nimekuja nao, nimekuja wote hivi.
Wapi? Sasa ulichunguliaje? Kamata huyo.
Ah, si walikuwa na
Kamata huyo.
Wewe unapohangaika uelewi Kiswahili. Wewe tutakutandika hutoamini. Huyo kamata, mkamate huyo, mlete hapa. Mlete na huyo kijana. Wewe kaa hapo chini.
Yupo huko chini?
Huyu. Pige picha.
Na mwingine huko au?
Kuna mwingine yule pale.
Chukua.
Na hii nyumba tunafunga.
Wewe, chafu chafu chafu. Chafu chafu.
Wajanja.
Angalieni vitanda.
Mpige picha.
Macho macho.
Hakuna wengine kweli? Sipaamini. Pale nakaa mtu pale. Nguo angalia. Fungua godoro.
Kama umefungwa kwa ndani wapo.
Yupo anakuwa.
Wapo lazima chini ya kitanda. Hii sio imefungiwa ndani. Kama umekuwa umefungiwa ndani lazima wapo.
Hapa infection kuna nao wake tumefungua mabati yote. Walifunga kwa ndani na walikuwa hawapo.
Inawezekana funge ndani afa hawapo.
Mnaleta mambo ya kinuzi. Yaani mimi naelekeza twendeni, nyinyi mna delay huko mnapiga piga simu zenu. Mbele wapi?
Hatari sana.
Njoo.
Mwenyekiti yuko hapa.
Bwana kuna chocho.
Hata sometime wanakuwa na kitanda chake kafunga
Kule hao wamekimbia.
Kimbiza, short, kimbiza.
Hapa na wewe hapa boda ndio hapo. Msituletee wengi.
Ya mama.
Wewe usituletee wengi, sawa? Pelekeni pale. Unakuja kufanya nini kwa madangulo? Wewe ndio unawauzia hawa mgeni.
Hicho choo. Tutatoka eh?
Mwenye nyumba yuko wapi? Hawa ndio watakaotuonyesha wenye nyumba. Twende. Uliokuja kumdai hela yuko wapi? Twende. Twende.
Kamanda mmoja toke nao mama.
Hiyo nyumba.
Wewe nitakuletea shida sana. Usiniambie sorry, nitakuletea shida huko amini. Chukua wote kaa mazingira hayaeleweki. Mwenye nyumba anaenda. Sasa tena mwenye nyumba, wewe njoo. Tuko huko mama, wewe nani? Wewe nani? Njoo. Wewe nani?
Anamalizia huko.
Wewe njoo hapa na watu wako. Huyu mwenye nyumba ndio mnaanza naye, ondokeni naye. Utaenda. Zipo hospitali kule utaenda. Utaenda. Mimi nakuhakikishia utaenda.
Mama usibishane basi, wewe tuondoke.
Nakuhakikishia unaenda. Wala bila askari anaenda. Kwani huyu anatushinda nini? Yaani unataka kumuona askari gani? Scout kamata huyo, tutoka naye tuondoke naye.
Mama bana, sisi. Ondoa.
Wewe ondoka zako wewe. Ondoka. Chukua na mumewe huko.
Wapi?
Wewe tuambie wenye nyumba wako wapi? Mwenye nyumba yuko wapi? Haya, wewe umuone huyu? Huyu aishi hapo. Sasa mbona usemi kama mwenye nyumba? Haya. Kaa chini hapo. Anaenda.
Mama njoo kae chini hapa.
Miliki kakake. Kakake atakuja kumtolea dhamana.
Haya baba.
Chukua.
Unachochukua.
Kama tunakosa, asante Yesu.
Huyo naye nani hapo? Nyinyi mbona hamfanyi kazi zenu? Kazi yenu nini? Mgambo mko wapi hapo? Hamwajui hawa watu. Chukua hawa watu mnaowakuta kwenye madangulo.
Kuna watu wengi sana.
Watoeni.
Nyumbani, hapa ni nyumbani.
Naundu.
Toka nje mama, tusiulize maswali, mimi unaniuliza maswali ya nini?
Haya, kama nyumbani tokeni nje kwanza tuwaone. Kaa hapa. Huyu anavuta bangi, ananili, mnamwacha hapo. Wewe waone hao. Unasema nini? Waone hao watu. Nyumbani ndo kuna mboga
Hebu toka pale kwanza bwana, nenda kwanza pale. Mbona uelewi? Mama na wewe. Una?
Mama nani huko ndani?
Haya, utoe basi ufunguo wako toka nao.
Kama mnaumwa ndio muende hospitali. Tutawasaidia kuwapeleka hospitali.
Mama unayekula njoo sikiliza kwanza huku. Njoo kwanza.
Tutakusaidia kwenda hospitali. Sio mbaya, si wakati wetu. Sawa, hata sisi pia tutakufa.
Kula tu hata miogo.
Haya, wewe njoo.
Shangaza naye kula pale chini. Mama njoo kwa huku.
Mpe Joy, mweke pale kwenye chaji. Ameniagiza mweke kwenye chaji.
Wenye nyumba wako wapi? Wenye nyumba hizi?
Mama keti hapo sasa. Keti hapo. Keti hapo.
Wewe unapajua hizi kila sehemu, lakini wewe hukuwahi kutusaidia. Sawa, huyo mgonjwa tumemuona kaparalyze, atabaki. Mwanae yuko wapi?
Yuko kule kule.
Haya, wewe naye ni nani? Kazi yako nini? Una kazi, utaenda polisi kujieleza kwa nini una kazi unakaa kwenye Kwa nini ukae kwenye madambu?
Nakaa naye yeye. Tulikuwa tunatoka kumtoa kliniki huyo mtoto.
Wewe pita huko wewe.
Gari ya huko ndio bora.
Gari iko hapo.
Twende huko. Wewe njoo.